So please just take your oath so we can commence.
Ilikuwa kizaazaa katika bunge hii leo wakati ambapo maafisa wa KEMSA waliosimamishwa kazi walikiri kutia saini zao kwenye zabuni ambazo zilienda kinyume cha sheria na kuishia kupotea kwa mabilioni ya pesa katika mamlaka hiyo.
If you look at my memo, the appendix 4.
Meneja wa ununuzi Charles Juma hata hivyo amedai kuwa alipokea vitisho kutoka kwa afisa mkuu mtendaji aliyesimamishwa kazi Jonah Manjari, kisha akaishia kutia saini yake kuruhusu kampuni zilizodaiwa kuwa gushi kuiuzia mamlaka hiyo bidhaa kwa bei ya juu.
Today, you are speaking to us publicly, you are not under witness protection, but you feel safe to discuss these issues when you could not discuss then because you feared for your life. What has changed?
I think it's not that I have not, even when I went to EACC, I have informed them likewise.
All right.
I have given them the statement as the way I have informed this committee.
Juma alieleza kuwa watu wasiojulikana wenye ushawishi mkubwa kutoka kwa Wizara ya Afya walikuwa wakihusika na kashfa ya mabilioni ya pesa. Mwenzake meneja wa uuzaji wa bidhaa Eliud Muridhi akikana kuhusika katika kashfa hiyo.
Your own legal person who came here actually confirmed that those legal commitment letters in itself were in illegality.
The Commercial Directorate was not involved in any of the following. A. Identification of suppliers and issuance of commitment letters. B. Tender evaluation and the negotiation of prices. C. Formalities of receiving deliveries.
Kulingana na ripoti spesheli ya ukaguzi wa mamlaka ya KEMSA, asilimia 97 ya bidhaa zilizonunuliwa na KEMSA hazijatumika, wakati madaktari na wafanyikazi katika sekta ya afya wakilalamikia ukosefu wa bidhaa za kujikinga na COVID-19.
I've just made a quick glance and I've walked through the warehouse. There are millions and millions of PPEs and our people are dying of COVID.
Kamati ya afya ya Seneti, baada ya kufanya ziara yake katika hifadhi ya KEMSA, ilishangazwa ni kwa nini tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC imechukua muda mrefu kufanya uchunguzi. Kamati za bunge zinazohusika na uchunguzi wa madai ya ufisadi katika mamlaka ya KEMSA zinataka kila aliyehusika katika kashfa hiyo abebe mzigo wake mwenyewe. Giverson Maina, K24, Nairobi.